Hello, karibuni tena. Leo nimewaletea jinsi ya kupika twisted donuts ama donuts za kusokota. Na mahitaji yetu ni unga wa ngano, nimetumia vikombe 2.5, maziwa glasi 1, sukari vijiko 4 vikubwa na hamira kijiko 1 kikubwa, siagi ambayo tumeiyeyusha vijiko 2 vikubwa pamoja na yai 1. Tutaanza kwa kuweka siagi yetu kwenye bakuli. Tutaweka maziwa, nimetumia ni ya vuguvugu. Tatia sukari pamoja na hamira, taweka na yai, na baada ya hapo tutachanganya vizuri kama hivyo. Na baada ya hapo tutafunika kwa dakika 2 hamira iumuke. Baada ya hapa tutatia unga na kuanza kukoroga. Mimi nimetumia mwiko, ila unaweza ukatumia mkono. Na baada ya hapa tutaanza kukanda kwa kutumia mkono. Hapo unga wetu upo tayari, tutaufunika kama dakika 45 hivi mpaka uumuke kama hivyo. Baada ya kuumuka tutaupress kidogo kama hivyo ili kuondoa hewa. Na baada ya hapa tutaanza kutengeneza madonge kama hivyo. Baada ya hapa tutachukua duara letu na kuanza kuliviringisha kama hivyo mpaka tupate kikamba kama hivyo. Tutaanza kuviringisha kama hivyo, mkono wa kulia unapanda juu, wa kushoto unashuka. Baada ya hapo tunaiinua juu na kufunga mwisho, kisha tunaitwist kama hivyo, na hapo ipo tayari, tunaiweka pembeni. Tunachukua duara jingine, tunaanza kuviringisha kama hivyo. Na baada ya kupata kikamba, tunaanza kuzungusha mkono wa kulia unapanda juu, wa kushoto unashuka chini kama hivyo. Na kwa kama ina twist, unainua juu, unafunga pembeni, na hapo inajitwist yenyewe. Kisha unaviringisha kidogo, na hapo ipo tayari. Naeka pembeni. Tutaendelea hivyo hivyo mpaka tumalize madonge yetu yote.
Na baada ya kumaliza hapo, tutaweka pembeni. Na kama mnavyoona tumemaliza zote, tutafunika kwa kutumia kitambaa kisafi ili ziumuke kwa muda wa dakika 5. Kisha tutaweka mafuta yetu motoni, yakishachemka tutaanza kuzichoma kama hivyo. Na baada ya kuiva upande wa chini, tutageuza upande wa pili uweze kuiva. Hakikisha unapochoma mafuta yako sio ya moto sana, ili ziweze kuiva vizuri mpaka ndani. Zikishapata rangi vizuri, tutazitoa na kuziweka pembeni ili zichuje mafuta. Taendelea hivyo hivyo na kwa zingine zilizobakia tutageuza na upande wa pili upate kuiva. Zikishapata rangi vizuri golden brown, tutazitoa na kuweka pembeni zichuje mafuta. Na hapo donut zetu zipo tayari. Asanteni sana kwa kuiangalia video hii. Kama umeipenda usahau kulike, kucomment na kusubscribe.